Bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Tanzania, Saidi Mkola, anaamini kwamba mabondia wa Tanzania wana mengi ya kujifunza kutoka kwa bondia Hassan Mwakinyo licha ya mapungufu yake. Hayo ameandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Kupitia katika ukurasa wao wa Instagram, Saidi Mkola ameandika, mabondia wa Kitanzania hata tuweje, lakini kwa sasa bado tunahitaji mifano mingi sana kutoka kwa champion Hassan Mwakinyo bila kujali mapungufu yake mengine ya kibinadamu, akiweka na alama ya kushukuru na alama ya kuandika. Ameandika hivyo Saidi Mkola. Na watu mbalimbali wakitokea katika ukurasa huo wa Instagram wa Saidi Mkola wakitoa maoni yao. Ninja Boy akisema kwamba nakubali champion Mkola, akili nyingi utafika mbali sana, ameandika hivyo. Mwingine anaitwa True Service anasema kwamba pointi. Mwingine anajiita Mkola TZ anasema kwamba bango ni kubwa, ameandika tu hivyo. Hasani Chauwezo ameandika nashukuru kwa kuliona hilo mwanetu, akiandika hivyo. Wengine waliotoa maoni yao ni pamoja na Gold Silver, yeye anasema kwamba mimi nakubaliana naye. Mwingine anasema kwamba ipo wazi hilo, akiandika hivyo ujumbe huo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Saidi Mkola. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo amefungiwa kutojihusisha na ngumi kwa muda wa mwaka mmoja pamoja na kupigwa fine ya milioni 1 kutokana na kutopanda ulingoni katika pambano ambalo liliandaliwa na promotion ya PAF. Mwakinyo hakupanda ulingoni kwa kile ambacho yeye mwenyewe anasema kwamba promotion hiyo ilikwenda kinyume na makubaliano yao kwa njia ya mdomo yaliyofanywa. Sasa mbali na hilo, kumbuka bondia Hassan Mwakinyo alipewa muda wa kukata rufaa lakini hakuweza kufanya hivyo. Lakini pia serikali kwa sasa imesema kwamba inalifanyia kazi swala hilo. Sasa nini maoni yangu kutokana na kile ambacho amekizungumza bondia huyu Saidi Mkola? Tujadiliane katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Hassan Mwakinyo alipelekea kutoa maneno machafu yasiyo na stara mbele ya wajumbe wa kikao hicho. Kwa hiyo Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania imetoa adhabu hii ya kumfungia Hassan Mwakinyo mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Lakini hii sio tu kwa Hassan Mwakinyo na kwa mabondia wote nchi nzima. Hakuna bondia ambaye yupo juu ya kamisheni. Kamisheni ni inaongozwa na taratibu zake, kanuni zake. Kwa hiyo tunawaomba mabondia nchi nzima waheshimu utaratibu ambao upo kwenye mkataba, wasikiuke mkataba. Lakini vile vile tunaomba mabondia ambao nao watakuwa au wataweza kufanya tabia kama hii aliyofanya Hassan Mwakinyo, basi kamisheni ya ngumi za kulipwa haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye mwenye lengo au alikuwa ana dhamira kuweza kuichafua kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa kwa uamuzi huo. Kama nilivyosema kwamba mchezo huu una taratibu zake na kanuni zake. Na nini maana kuwa na kanuni? Au nini maana kuwa na ni adhabu ambazo zimetengenezwa. Lengo la kutengenezwa maana yake ni kupelekea huu mchezo kuheshimika. Kwamba lengo kwamba yeye adhabu zetu zinaelekeza moja kwa moja kwamba bondia, kipo kifungu nimekitaja hapa ambacho ina maana kama angefanya kosa lingine ipo onyo ambao kwenye adhabu yetu zipo kwamba mtu akikosea labda akifanya kosa hili maana yake anapewa onyo. Na zipo adhabu ambazo mtu akifanya kosa hili maana yake anapewa moja kwa moja adhabu. Kwa hiyo hapa kifungu kinachozungumza kwamba kutokuheshimu mkataba. Kutokuheshimu nini? Mkataba. Ndio hilo kosa. Maana yake kutokuheshimu mkataba maana yake ni kuto kupanda ulingoni na umesha saini mkataba. Na nimeeleza kwamba bondia hizi zipo sababu ambazo zinampelekea bondia kutokupanda ulingoni. Inawezekana labda bondia angeumia na kadhalika, maana yake hizo sasa ndio zingekuwa sababu ambazo yeye hajapanda ulingoni. Lakini akusema sababu hizo, maana yake tunatoa kitu ambacho kulingana na kosa alilofanya bondia. Yaani kweli kama kamisheni Tumetekeleza wajibu wetu. Kwa hiyo kama wataendelea wao wenyewe, lakini sisi tumeplay sehemu yetu ambayo, sababu kama nilivyosema kwamba mchezo wa ngumi za kulipwa una taratibu zake na kanuni zake. Kwa hiyo kama wataenda mahakamani huko, wataenda wapi, wao ni wao wenyewe. Lakini sisi kama kamisheni tumeshatimiza wajibu wetu wa kikanuni na wa kikatiba. Ngumi za kulipwa Tanzania una kanuni zake na taratibu zake. Hatupo kwa ajili ya kosa lifanyike, tuna balance sehemu zote mbili. No, sisi tunafata utaratibu ambao upo. Bondia anapokosea, na sio bondia tu, mtu yeyote, kwa sababu sisi mchezo wa ngumi za kulipwa washiriki wetu tuna mapromota, tunawasimamia mapromota, mabondia, sawa, mawakala wanaosafisha mabondia nje ya nchi, marefari, wote ni watu ambao wapo chini ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo tumetoa adhabu hiyo kwa sababu nafikiri mwishoni hapa nilizungumza tulipokuwa tumekaa kwenye kikao, zipo lugha ambazo Hassan Mwakinyo alizitumia kwa kiongozi wetu mkuu. Kwa hiyo ni moja ambayo nayo ni sababu ambayo inapelekea utovu wa nidhamu. Ule ni utovu wa nidhamu. Lakini moja kwa moja nimesema kwamba yeye kanuni inazungumza kwamba kutokuheshimu mkataba. Kutokuheshimu mkataba unasema au kifungu namba C, I mean C inasema au nini adhabu zote mbili kwa pamoja, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Maana au adhabu zote mbili kwa pamoja ndio hiyo ambayo ya kwanza kumfungia mwaka mmoja na faini ya milioni 1 kutokana na adhabu na kosa alilofanya yeye kutokuheshimu nini mkataba. Kifungu kinaeleza kwamba amefungiwa mwaka mmoja, lakini vile vile ni kujihusisha na mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, kwa sababu yeye hajaheshimu mkataba. Maana yake sasa ni nchini Tanzania, lakini vile vile ukisema Tanzania peke yake, ili Mwakinyo aende nje kupigana, sisi TPBRC ndo tunampa kibali. Maana hata nje ya nchi hataruhusiwa kupigana. Kama sisi tumemfungia bondia hapa, na ili bondia asafiri kwenda kupigana nje ya nchi, maana lazima tumpe kitu kinachoitwa clearance. Tunampaje mtu clearance ambayo umemfungia? Maana yake amefungiwa kupigana ndani na nje. Sasa paka akate, asipokata rufaa paka akate, akishakata rufaa itakaa kamati nayo itaangalia. Kwa hiyo paka akate rufaa hiyo.